Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu na tunaingia sehemu ya pili na ya mwisho kuhusu ahwal binai alfi'li almadhi, hali za jengo la kitendo kilichopita. Tulizungumza katika sehemu ya kwanza kwamba fi'lu madhi asili yake inajengwa kwa fatha, ila labda itakapoungana na wau jamaa, hapo itajengwa kwa dhamma. Mfano, al-auladu laibu, hapo itakuwa imejengwa dhamma, au arrijalu safaru, imejengwa dhamma. Lakini vile vile au itakapoungana na taa mutaharrika, itakapoingia taa mutaharrika ni te yenye haraka ya dhamma, mfano fatahtu, au yenye haraka ya fatha fatahta, au yenye haraka ya kisra fatahti. Hizi zinaitwa taa mutaharika. Basi ikija kuungana huko, basi fi'lu madhi hiyo, au ikaja nunu niswa, au ikaja nuni niswa, nuni ya wanawake kama tutakavyoiona, au ikaja na dala ala fa'il, ikaja na nuni hii yenye kuonyesha mtenda, basi fi'lu madhi wakati huo itajengwa ala sukun, kwa sukuni. Kwa hivyo sehemu yetu ya pili itazungumza kwamba fi'lu madhi inaweza ikajengwa kwa sukuni vile vile, na inaweza ikajengwa kwa sukuni lakini katika hali tofauti, itakapoingiliwa na taa mutaharika, kama mfano yetu tunavyoona, fatahtu albaba, talaqaftu alkurrata, akhadhtu jaizatan. Vote ni vitendo vya madhi hivyo, fatahtu, talaqaftu, akhadhtu, zote utakuta tau ina dhamma na nyuma yake kuna sukuni. Kwa hiyo fi'lu madhi hii imejengwa kwa sukuni kwa sababu litisali hii, kwa kuingia kwake taa mutaharika. Na mfano vile vile sadaqta fi qawlika, yani umesema ukweli katika kauli yako. Adalta fi hukmika, umefanya uadilifu katika hukumu yako. Ahsanta ila nas, umefanya vizuri kwa watu. Kwa hivyo vitendo hivi vitatu, sadaqta, adalta, ahsanta, ni fi'lu madhi vile vile mabniu ala sukuni kwa sababu litisali hii, kwa kuungana kwake taa mutaharika maftuha, te ni haraka lakini haraka ya fatha. Naam. Na vile vile kama alivyosema alqaida yetu inavyosema, au nunu niswa, au itakapoingia nunu niswa, vile vile fi'lu madhi hiyo itajengwa sukuni. Kwa mfano, albanatu, wasichana, taallamna, wanajifunza, alhikayatan, kushona. Kwa hivyo utakuta taallamna, taallamna, mimu ina sukuni, halafu imekuja nunu niswa, kuonyesha kwamba fi'lu madhi inaweza ikajengwa kwa sukuni litisali, kwa kuingia kwake nunu niswa. Na vile vile mifano iliyobakia, al-ummahatu at'amna auladahunna, yani mamama wamewalisha watoto wao. Na mfano mwingine, alfatayatu, wasichana, rattabna, wamepanga, almaida, meza. Kwa hivyo taallamna, at'amna, rattabna, hizi ni vitendo vya fi'l madhi vilivyojengwa sukuni kwa sababu litisali hii, kwa kuungana kwake au kwa kuingia kwake nunu anniswa. Hii ni nuni ya wanawake wengi. Tukiangalia mifano mitatu ya mwisho, kharajna ila alhuqul, tumetoka kuelekea Makondeni huko. Istanshaqna, tulivuta, alhawaa naqiya, hewa safi. Qatafna alazhara, tumechuma maua. Vitendo hivi vitatu kharajna, istanshaqna na qatafna, utakuta mwisho kuna nuni ambayo ina alifu. Hii ni kuonyesha kwamba nuni yenye kuonyesha mtenda tena wengi, kwa sababu sema kharajna, tumetoka, tulitoka. Istanshaqna, tumenusa hewa safi. Qatafna, tulichuma. Kwa hivyo hii wanaita na dala na fa'il. Vile vile ikija kuingia katika fi'il madhi, basi fi'il madhi hiyo itajengwa sukuni. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutaona kumbe fi'il madhi inaweza ikajengwa kwa fatha ikiwa haijaungana na dhamiri yoyote ile, na inaweza ikawa mabinio ala dhamma, imejengwa dhamma itakapoingia wao jamaa, na inaweza ikawa imejengwa sukuni, na hapo itakuwa kuna hali mbili tatu. Hali ya kwanza itakapoingia taa mutaharika, hali ya pili itakapoingia nunu niswa, na hali ya tatu itakapoingia nuni dalatin ala alfa'il. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii itakuwa ndiyo ahwali za majengo ya fi'l madhi, yani hali za jengo la kitendo kilichopita. Ni sehemu ya pili na ya mwisho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.